Ambiwa Rais mstaafu Ally Hassan Mwinyi ameungana na Waislamu wengine kuswali swala ya Eid el Hajj, huku akisisitiza mabadiliko yanayofanywa hivi sasa ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni BAKWATA yaungwe mkono na waumini wa dini hiyo.
Swala ya Idi kitaifa imeswaliwa makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambapo pia ilifanyika baraza la Idi mara baada ya kumalizika kwa ibada ya swala hiyo. Akizungumza katika baraza la Idi, Rais mstaafu Alhaji Ally Hassan Mwinyi amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuendana na mabadiliko makubwa yanayofanywa na BAKWATA chini ya Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kwa ajili ya kuunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja.
Unaonyesha nia ya BAKWATA. BAKWATA ni nini na ifanye nini kwa maslahi ya nani na ianzeje kufanya nini. Lazima tushukuru.
Mufti Mkuu Sheikh Abubakar Zubeir amesema BAKWATA inaelekea katika mabadiliko makubwa ya kimuundo na kiutawala, ambapo itaanzisha mfumo wa elimu kwa vijana wadogo utakaowezesha walimu na wanazuoni waliopata mafunzo ya ufundishaji, huku pia akiwasisitiza Waislamu nchini kujituma na kufanya kazi kwa bidii badala ya kulalamika.
Petekee tu mmoja wenu akajikalia kalia tu mmoja wenu basi kutafuta riziki ya halali, kisha akanyosha mikono juu akasema Mwenyezi Mungu nipe, Mwenyezi Mungu nipe, hali ya kuwa anajua kwamba mbingu hainyeshi mvua ya dhahabu wala mvua ya fedha, hainyeshi. Watu wafanye kazi. Uislamu umefundisha sana kazi. Huwa alladhi ja'ala al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kuna mafanikio. Wewe utakuwa sio min al-asi, sio katika wale waliomuasi Mwenyezi Mungu, utakuwa wewe min al-muflihin, katika watu waliofaulu. Iblisu la'natullahi alayhi wa auladihi ajma'in.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.